Kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akakutuhumu jambo, usishindane. Sio kila vita ya kupigana. Vita nyingine unaiacha, unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vita za kupambana, lakini kuna vita nyingine usipambane, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Da'il ayyama tafalu ma tasha, acha masiku yaende kama Mungu alivyotaka yaende. Alafu itafika kipindi wale ambao pengine waliokuwa wanapanga wakuporomoshe ndio wale wale watakaokuwa wanakuja. Sasa utaona wanacheka, wanakuja, unajua, wale wale. Mwenyezi Mungu anakuja anawaumbua wale wale. Da'il ayyama tafalu ma tasha. Alhayatu kifahun, maisha ni mapambano. Lazima tupambane kwenye maisha, kila aina ya tabia, kila aina ya watu, kila aina ya mazingira, kwa sababu ndo dunia yenyewe tunayoishi ndo hii. Dar es Salaam ndo hii, mji wa fitina. Kajisemea Kishki, Dar es Salaam jiji la gharama, watu wake hawaishi kulalama. Jiji lenyewe ndo hili hili Dar es Salaam. Kwa hiyo huna pale pengine pa kwenda kuishi, huna pa kwenda kuishi. Kuna nyakati fulani hapa ilitokea Bwana Singo anacheka, ilitokea kuna binti mmoja niliparuana naye kwenye mtandao. Sasa kuna watu wakadhani mimi nitamjibu yule binti, na kuna baadhi ya wakati kuna hali na kusukuma sana kutaka kumjibu kwamba nitoke nimjibu, lakini kumbe ilivyo ni hivi, ukitoka kumjibu kuna maadui zako ambao wanakuwa wapo nyuma yake yule, alafu wale maadui zako wana mafaili ambao wanakuwa wanayo. Kwa hiyo wanachokifanya wale maadui zako hawaji mbele wao kama wao, wanapita mlango wa nyuma, wanakwenda kwa yule binti, wanampa mafaili yako, mchafue hivi, mchafue hivi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumjibu umetengeneza wigo mpana wa maadui zako kwenda kuungana upande wa pili, unapigana na kundi kubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo tafsiri yake inatakiwa utulie kimya, unaangalia mambo yanavyokwenda. Mimi nilishinda ile vita, alhamdulillah. Nilishinda ile vita ile. Lau kama ningejibu ile, nilikuwa najua kwamba nyuma ya yule binti kuna watu wako chungu mzima wana majambo. Ningetoka tu. Ilikuwa kila ina kashfa unayojua wewe watu wangekuwa wanaitengeneza wanaileta. Kuna hili, unaambiwa kuna mambo chungu mzima angetoka. Lakini mimi nikakaa kimya. Na sasa hivi niwaambieni, watu wengi hawajui. Sasa hivi kuna mpango maalum wa kuwachafua mashehe. Sasa hivi kuna mpango maalum, Waislamu wengi ile walijui, na waambieni na watanabaisha. Kuna mpango maalum umeundwa wa kuwachafua mashehe. Mpango maalum, kuna watu wana uinjinia wako nyuma yao. Kazi yao ni kutaka kuwachafua mashehe tu. Kwa hiyo unavyoona hili jambo ni jambo mtambuka. Limeanza kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani. Sasa hivi ndio mpango uliokuwepo. Kwa hiyo kuna watu wanainjinia huu mpango. Kwa hiyo Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawatia ubaya viongozi wao. Mashehe wetu bwana, mashehe. Jamani, kuna mpango watu wanaupanga kuwachafua viongozi wenu. Lazima muwe makini katika hili. Lazima muwe makini katika hili. Lazima. Tena kuna wengine maaktivisti ya wako nje. Nyinyi mnajua kazi waliofanya mashehe. Mnajua kazi waliofanya mashehe. Sasa ile kazi waliofanya mashehe ile, kuna baadhi ya watu walichukia sana. Sasa wale watu wanachokifanya wale huwa wanatengeneza baadhi ya propaganda ile. Pap. Wanatengeneza, washa create ile propaganda, wanaipeleka ile. Wakishaipeleka wanakupunguzia ule murua wako uliokuwa nao kwa jamii. Yaani kama vile wanakutia doa, ndio lengo lao. Ndio kinachoendelea sasa hivi katika nchi hii. Sasa Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawadharau viongozi wao na wao wakaungana na wale bila wao kujua. Kumbe kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu kama ni haki, kumbe kuna batili watu wameificha chini. Yaani sasa hivi inaweza ikatokezea mimi na mke wangu tumegombana nyumbani. Labda tumegombana, mke wangu yupo kwao. Watu wakafuatilia wakagundua, Sheikh Shabani kagombana na mke wake. Mtu anatoka anaenda kwa mke, "Hey, bwana wewe umegombana na mume wako, vipi?" Kagombana na mume wake bwana. Kafanya hivi, mke wake kagombana naye, kamfumania mzinifu. Yaani inatengenezwa story na kweli mke wako wewe umeachana naye, yupo kwao. Kwa hiyo linaundwa zengwe kama vile ni kweli, lakini kumbe sio kweli ndani yake. Ndio hali iliyokuwepo sasa hivi.
Da'il ayyama tafalu ma tasha, yaacheni masiku yaende yanavyotaka kwenda hivyo hivyo kama Mungu atakavyotaka. Lakini niwaambie, kama ikiwa Mungu kaamua kumweka mtu juu, utapambana tu, huwezi kumshusha bwana. Uwezi, utapambana, huwezi kumshusha brother. Utapambana tu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu kule, wewe ukataka kumweka mtu chini, brother, utashindana na kadari ya Mungu. Utashindana na kadari ya Mungu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu, wewe unataka umpromoshe, ngoja nimshushe nimweke, huwezi. Pale kamweka Mungu. Yaani sana sana utaingia katika vita na Mungu tu basi. Utaingia katika vita na Mungu, na vita baina yako na Mungu hutoiweza. Utashindwa, utadhalilika. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba haya ni masiku na maisha ni mapambano. Na wakati fulani mwanadamu lazima ujue, si unaona mimi imamu hapa, wewe single. Si unaona mimi imamu hapa? Kuna mtu ujue hataki mimi niwe imamu hapa. Na hujamkosea chochote, lakini mtu hataki tu. Eh bwana, nimekukosea nini? Ah, mimi sitaki tu. Yaani mtu hataki tu, yeye hataki tu. Yaani mtu hataki tu. Tena wakati fulani mtu anaweza akatengeneza mazengwe, anatafuta weakness yako. Yaani mtu anakusachi, anakupekua, anatamani hata simu yako hii angekuwa nayo wewe akupekue, yani ajue mapungufu yako yani. Alafu akishayapata akuundie zengo akufukuza. Akishakufukuza yeye pale ndo nimeshamkomesha. Sasa brother, nikishatoka mimi ndo unakuwa wewe. Kwa mfano ndo labda Shabani anatoka uimamu. Haya ndo nishatoka unakuwa wewe. Au umefanya fitna mtu ndo kwenye ubunge katoka. Haya ndio akishatoka ubunge ndo unakuwa wewe. Furaha yako kumuona mwenzio kaharibikiwa ndo furaha yako. Kwa dunia hii ina kila aina ya binadamu. Yaani kuna binadamu furaha yao ni huzuni yako. Ukiwa na huzuni wao wanafurahi. Ukiwa na furaha wao wanahuzunika. Why? Kwa nini ana furaha huyu? Kwa nini? Yaani singo nikwambie nafikaga mahala mpaka kuna baadhi ya nyakati. Mimi siku moja kuna mtu mmoja aliniambia, aliongea kitu kimoja akasema, bwana Shabani mbona anapewa platform, anapewa huyu, mbona elimu yake mbona ndogo? Yaani unajua kuna mtu elimu yake ndogo, anaongea hivyo ni shekhe. Mimi nikaletewa taarifa, bwana unajua kuna mtu fulani anasema hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine akaja akanambia, nikasema kwa hiyo yeye anaumia kumuona mtu yuko juu, anatamani angekuwa yeye. Brother, ni Mungu tu anaamua kupanga singo. Yaani kuna issue nyingine ni Mungu tu anaamua kumweka mtu mahala fulani. Wewe unaweza ukawa na elimu msikiti mzima, alafu Mungu asikuweke kule akauweka chini. Alafu kuna mwingine anajua alifu na be tu akawa yupo kule. Ni Mungu tu. Ni kadari Mungu amekadiria tu yule awe pale. Kwa hiyo usiumie na kila alichokuwa nacho mwenzio. Leo inawezekana yeye yuko hapa, kesho wewe utakuwa hapa. Lakini usipambane kutaka kumshusha, kumporomosha, kufanya hivi, kufanya hivi. Hapana. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Leo ya huyu, kesho itakuwa zamu yako. Kwa hiyo dunia hii bwana ina surprise za kila aina, ina kila aina ya watu. Lakini watu hawa lazima ukubali kuishi nao na wasikutoe kwenye njia. Usikubali kutoka kwenye reli, usikubali kwenye maisha yako yote, usikubali. Kwa sababu wakikuona umeharibikiwa ndio furaha yao. Wakikuona una huzuni ndio furaha yao. Sasa wewe waonyeshe kwa mimi niko strong zaidi ya jana. Kama ilikuwa leo unavaa koti la blue, kesho badilisha, vaa koti jeusi. Waona bwana jamaa anabadilisha koti jingine. Waonyeshe hivyo. Lakini ukionekana una huzuni, umeumia, unalalamika, wao ndio wanafurahi, wana sasa tumemuweza. Pale tumemuweza. Kuna watu wako hivyo wanasubiri ukiharibikiwa, tumemuweza, tushamkomesha pale. Ndio furaha yao. Kumbe hawajui wanashindana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.